Spotlight.
Nimpata bahati ya kuwa na waigizaji kutoka tasnia ya filamu Tanzania, namzungumzia ISARITO. Leo tuko naye kupitia exclusive hapa ST Bongo. Atazungumza mengi kuhusiana na maisha yake kwenye tasnia ya filamu, lakini tuzo zake alizozipata, competition ambayo iko kwenye tasnia kwa sasa hivi. Utafahamu mengi, tuko naye hapa, nisizungumze mengi. ISARITO, mambo vipi mzee?
Poa kaka, vipi?
Kama kawa.
Kazi kazi.
Mbeya ndo nyumbani. Actually uko proud sana na nyumbani Mbeya. Na Mbeya pia ni moja kati ya sehemu ambayo inatoa vipaji vingi sana. Mimi nataka nisikie kutoka kwako. Kwako unaitazamia vipi kama mkoa ambao umemtoa ISARITO ambaye sasa hizi tukija kwenye upande wa filamu Tanzania anazungumzwa sana?
Mi unajua yoyote lazima ajivunie nyumbani, unajua. Mbeya ni nyumbani, ndo mkoa ambao nimezaliwa. Kwa hiyo naujua nje ndani, kwa hiyo nikipata jambo ni rahisi kukimbilia kule. Inawezekana hata ningezaliwa Mwanza, maybe ningeenda kufanya Mwanza, au ningezaliwa Dodoma, inawezekana sehemu ya kwanza kufanya kazi ingekuwa Dodoma. Kwa hiyo Mbeya mimi ni nyumbani, naijua vizuri, lakini pia kule kuna ndugu zangu ambao nilianza nao sanaa, unajua ambao unajua si kila mmoja anaweza tukaja mjini kupambana. Mwingine kuna vitu vinamhold anashindwa kuvuka kuja, wengine familia, wengine life, wengine ni mipango tu, mwingine mizizi yake ashaiweka pale Mbeya, unaelewa. Kwa sisi wengine ambao tunapata nafasi na Mungu ametubariki kidogo, nikaona sio mbaya kurudi na kitu nyumbani, nikafanya na ndugu zangu ambao na wenyewe walikuwa na kiu ya kwamba ipo siku na wenyewe waweze kuonekana hata kwenye TV, unajua waweze kuonyesha talanta zao ambazo Mungu amewapa. Ndo tukaandaa Bunji, tukaichora kwamba mazingira yake yote kutokana na aina ya location, kutokana na aina ya story pia. Ikawa inatutaka twende mkoani, na mkoa wenyewe nikaona bora tushuke Mbeya. Kwa tulivyoshauriana na director na mwandishi kwamba oya, huu mzigo Mbeya, bila Mbeya tutoboi. Ndio maana
Kama ulipopendelea nyumbani?
ni moja wapo pia, lakini pia story nyumbani kwanza, lakini pia story ilitutaka.
Nyumbani kwanza.
Tuna story nyingi ambazo tulizifanya hapa hapa mjini, Mbeya zilikuwa zinatukataa. Lakini Bunji pia imeitaka Mbeya na ndio maana tumeenda Mbeya.
Okay. Kuna historia gani na Mbeya kwenye maisha yako ya tasnia? Kwa sababu labda tulitegemea ungekuwa ni msanii ambaye labda unafanya tasnia yako Mbeya, ukija Dar huku ni kutafuta matobo nini, unarudi nyumbani na nini. Mbeya ina historia gani kwenye tasnia yako?
Mbeya ina historia kubwa kwa sababu hata kazi nyingi za kwanza ambazo watu wengi wamenifahamu nilikuwa Mbeya. Hata shindano la TMT la kusaka vipaji lilinikutia nikiwa Mbeya, unajua. Kwa watu wengi safari yangu wameanza kuionea nikiwa Mbeya. Kwa hiyo nikasema sio mbaya niwe kama narudisha zawadi nyumbani, unajua. Yeah.
Haukuwa unaamini kwenye kipaji chako mpaka pia kuwa ni moja kati ya washiriki ambao ulishiriki kwenye TMT, kuona kwamba ni sehemu ambayo itakutoa?
Nilikuwa naamini, lakini kwenye kutoka unatafuta tobo lolote. Unajua kwenye kutoka ni tunasema gusa sehemu yoyote. You never know wapi ambapo Mungu atasema uondokee. Japokuwa wakati hata mashindano yanakuja nilikuwa bado siamini sana kama kwa sababu unajua watu wengi sana walikuja kutafuta, wana hiyo issue ya kuandaa kwamba wanatafuta vipaji. Lakini mwisho wa siku wanaishia njiani, mwisho wa siku kumbe ni upigaji tu, unajua. Kwa bado lakini hatukuchoka. Kwa hata mimi wakati naingia shindano la TMT hivyo nikutia Mbeya ilikuwa kama ile najaribu, afu wanangu sana waliniforce. Oh ya, kuna watu wamekuja wanatafuta vipaji, unajua, ila afu mimi kipindi hicho nilikuwa kuna kimovie fulani nilikuwa na shoot, unajua. Kwa hiyo nilienda kwa sababu ya wana ile, oh twende twende tunaamini utapita utapita. Na kweli nikaenda, ndio ikawa safari. Kwa hiyo pia kupitia shindano la TMT mimi nilipata elimu kubwa sana kuhusiana na filamu ambao watu wengi sasa hivi ndio wanaelewa na wanaona, lakini uwezo wanauona sasa hivi sio kwamba tu labda nimezaliwa nao tu, hapana. Lakini TMT pia ilikuwa ina mchango mkubwa sana kwangu. Namshukuru sana Isambura teacher na Madam Mona Mwakalinga walimu ndio ambao walikuwa wanatuticha wakati tupo kwenye shindano la TMT, ndio walitupush sana. Yeah.
Unasema kimovie kiwa hata hakifai kuonyeshwa kwenye TV.
Unajua unapokuwa unajitafuta, unajua naongelea kwa sababu ni kipindi kile. Unajua the more una grow ndo unaelewa kwamba okay, kumbe huko nyuma nilikuwa nafanya hivi, unajua unajifunza kutokana na yaliyopita. Ndio maana nimesema hivyo. Kwa kipindi kile ilikuwa movie. Kwa hiyo shangaa hata miaka mitatu minne au kazi ambayo itakuja mbele ya Bunji nitasema unanielewa sijui. Yeah.
Ukiliangalia kabati lako la tuzo ambazo umezipata kupitia tasnia ulioifanya, inakupa picha gani na unajiona wapi baada ya miaka kadhaa kama ISARITO? Sababu kuna waigizaji wakubwa tunao wana majina lakini hawajafikia achievement ambazo uko nazo wewe.
Unajua kwenye swala la tuzo, kwangu mimi kwanza tuzo ni sehemu ya chachu ya kuendelea kupambana na kuamini kwamba jamii na watu wanaonizunguka wanaelewa ninachokifanya na wanasupport, unaelewa.
Lakini kusema najiona wapi, najiona pakubwa kwa sababu mtu yeyote ambaye anafanya chochote mategemeo yake ni kwamba apige hatua kubwa. Lakini mimi najiona mbali, naona the more kwamba baada ya miaka kadhaa nitakuwa nimeinspire vijana wengi sana ambao walikuwa waamini katika ndoto zao, umeelewa? Waamini katika ndoto kupitia mimi, kwamba chochote unachokipigania ukafocus kinawezekana. Kikubwa ni kufocus, unaelewa kwamba mtu unaweza ukaanzia chini na ukafika sehemu na ukafanya makubwa ambayo yakashtua watu, unajua, yakawapa watu moyo kwamba inawezekana. Kwa hiyo ISARITO wa miaka 5 ijayo itakuwa ni kijana ambaye ameinspire vijana wengi kwamba inawezekana kuamini katika ndoto na ikawa.
Ni moja kati ya achievement ambazo mashabiki wako wanaamini sana kwamba ISARITO pia amefikia level ya kushindanishwa au kupambanishwa na baadhi ya watu fulani kwenye tasnia, kwa sababu tuna majina ya waigizaji wengi wa kiume lakini sio wengi wanafanya vizuri. Hii imepelekea labda watu kuanza kuzungumza, kutaka labda kuanza kusema ISARITO, Gabo, ISARITO sio nani. Unapenda iwekwe hivyo kwamba wewe na Gabo kushindanishwa?
Hapana, kwa sababu kuja kuangalia sasa hivi industry yetu, unajua bado inabidi tutumie nguvu kubwa sana kuweza kuaminisha mashabiki zetu kwamba tunaweza kufanya makubwa na tunaweza tukawakilisha kimataifa, unajua. Kwa huu wakati tuliopo sio wa kutushindanisha, ni wakati wa kutuunganisha tuweze kufanya makubwa. Unajua, imagine labda kwa uwezo alionao Gabo au kwa uwezo alionao JB na mablaza zetu wengine waliotutangulia, tuungane nao kwenye kazi moja afu tufanye. Unafikiri kimataifa inakuwaje?
Bongo bongo sasa ile kuungana mashabiki waga wapendi zile, wanasema inaharibu biashara.
Sasa hivi game letu tusiongelee kibongo bongo, sababu kibongo bongo tushavuka, unajua. Kuna kazi nyingi kubwa zinafanya vizuri. Watu tushawaaminisha kidogo. Ukiangalia Jua Kali inafanya vizuri, Bunju imekuja inafanya vizuri, kuna season nyingine mpya tu zipo kwenye TV zinafanya vizuri ambazo watu wanazipenda. Sasa hivi tunaangalia kimataifa tunatoboa vipi? Na kimataifa hatuwezi kutoboa kama bado tukiwa tuna mipaka. Lakini kimataifa tunaweza tukatoboa endapo tukiungana. Unajua, yani ISARITO asiwe mgomvi wa Gabo, Gabo asiwe mgomvi wa JB. Lakini ISARITO, Gabo na JB na wasanii wengine, wakina mablaza zetu akina Lichi, akina nani, akina dada zetu akina Monalisa, tukiungana nao tukae tufanye jambo, unajua tunatoboa.
Ili tuwe wakubwa.
Huu wakati bro wa kuungana, sio wa kushindanishana tu ovyo ovyo, unajua. Mimi sio kwa sababu nimetoa Bunji basi ndio iwe competition. Sawa, tumetoa kazi nzuri ambayo watu wameshtuka, wamependa kwa sababu tumekuja kitofauti kidogo, lakini isiwe sababu ya kwanza kutengenezea mabifu, unajua. So mimi kazi nimetoa, wamenipigia mablaza zangu wengine baadhi kunipongeza, unaelewa. Mdogo wangu hongera sana kwa kazi uliotoa. Umefanya vizuri, yani endelea, keep pushing. So it doesn't matter aliyenipigia simu labda ameongea kinafiki, lakini mimi napokea.
Nataka nije hapo hapo. Zinatoka moyoni kweli, wanapongeza kinafiki tu ili kuona wamekufikia na wamekupa ujumbe wao.
Mimi sijali, mimi ninachoangalia kile ambacho yeye amekitamka, kwa sababu kwa alichokitamka mimi nimekifeel kama kunipongeza na kunipa moyo, mimi nitachukua hicho. Hayo mengine ni ya mtu mwenyewe. Mimi naangalia alichokiongea na naangalia anachodeliver basi. Mengine ya moyoni, ya kichwani, ya pembeni ni yake yeye na Mungu wake. Lakini mimi nawashukuru mabra zangu ambao wamenipigia simu na kuweza kunipa moyo kwamba niendelee kupush. Na mimi nawaahidi kwamba sitochoka, nitapush mpaka pale ambapo Mungu ataposema basi. Yeah, sure.
Yapo lakini ambayo unajifunza kutoka kwa Brother Gabo.
Sio yeye tu, watu wote ambao mimi wamenitangulia najifunza, sio Gabo tu. Yaani watu wote kaka zetu waliotutangulia. Mimi najifunza, unajua, kwa sababu kupitia wao sisi wametupa nguvu, kwa sababu wao waliendelea kulimaintain ile game kwamba bado industry ya movie ipo, unajua. Sasa tukisema eti tuanze kujivimbisha sijui nini, sisi tunaheshimu kwa nafasi ambayo wao wameweza kulisogeza ile game na bado wanaendelea kulisogeza, na sisi tunakuja kutia nguvu ili mradi ile game liendelee kuheshimika na kufika mbali. Yeah.
Actually Rayvanny alienda South Africa na akakutana na dada mmoja hivi anahudumia hudumia na bado anamkumbuka marehemu Steve Kanumba kama mmoja kati ya waigizaji Tanzania. Ameendelea kubakia kuwa icon. Tuna miaka mingi hatuko naye. Uwepo wenu kwenye tasnia tumeshasogeza mpaka kufikia sehemu fulani. Steve Nyerere alikuja kaongea juzi kati hapa, waliuza hati miliki, ndio maana pia maisha yao yalikuja kuwa kama sio mazuri hivi hapa katikati na vitu vingine kama hivyo, ndio maana mama yake pia hakufaidika na kazi ambazo alizifanya. Hii imekufungua kibiashara kiasi gani kuona kwamba inabidi ukifanya kazi yako upate pesa na hati miliki pia endelee kubakia kuwa kwako ili hata baadaye pesa yako iendelee kuwepo kwa kizazi kinachokuja?
Ndio maana nasema kupitia waliotangulia sisi tunajifunza mengi. Lakini ndio maana kila siku mimi naambiaga watu na appreciate sana kwa watu ambao walitangulia. Wamejitoa sadaka kwenye vingi. Kitendo cha mtu mpaka kukubali kuuza hatimiliki yake sio kitu kidogo bro. Sio kwamba watu walikuwa hawana elimu, wengine wana elimu, lakini ile sadaka sometimes kuna mazingira mtu anamkuta yamemkaba mpaka anaona hebu ngoja jambo langu liende, vitu vingine vitafuata.
Milioni 30.
Acha mimi kwanza liende. Hiyo ni sadaka. Unajua mtu kuuza hatimiliki yake ni bonge moja la sadaka. Yaani sadaka ngumu sana ambayo wengi brother zetu waliotutangulia waliifanya. Na hiyo yote ndio imefanya mpaka leo hii hii industry imesimama. Na ndio hiyo ambayo mpaka leo hii labda Kanumba watu wanamkumbuka. Sadaka alizojitoa. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi hiyo inatufunza kwamba tusichoke, tuendelee kupambana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo teknolojia na vitu vingi vimebadilika. Ni ngumu mtu kuuza hadi hatimiliki japokuwa watu wapo, lakini ishatufunza kwamba hata kama tunajitoa sadaka tujitoe kwa pate nyingine, lakini hatimiliki watu wanatuchukulia poa japokuwa tunajitoa sadaka. Kwa hiyo hii tushajifunza. Kwa twende njia hii nyingine, ng'ang'ania hatimiliki yako, hataki tia YouTube, kwa sababu kuja kuangalia kwa kipindi kile mtu bila HDV zile hajauza. Achana na CD kwanza, bila zile kipindi kile. Ndio ikaja CD baadaye, na kipindi kile bado bila CD hujauza, kwa sababu soko la online lilikuwa bado sio lile. Ukija kuangalia smartphone karibia Tanzania wote kipengele kwa hiyo ni sadaka ambao waliona wajitoe fresh. Lakini kwa sasa hivi wewe unaangalia mimi kwenye CD au TV ni na timiliki yangu, fresh, mimi nitaweka YouTube. YouTube si pia kupitia viewers nauza. Kwa at least sasa hivi kuna milango mingi ambayo inatuzuia tusiweze kuuza hadi haki zetu zile za msingi na za maana. Kwa hiyo the more siku zinaenda ndivyo ambavyo hata akili zinafunguka na tunajifunza. Ndio hicho ninachosema. Waliotangulia ndio walifanya sisi leo tumesimama hapa. Na tunajifunza na tunavuka vingi, yani vingi. Ndio maana sasa hivi mtu anaweza akawa na mwaka mmoja kashatoka kawa star. Umeelewa? Kutokana na platform nyingi, kutokana na watu wengi waliotangulia walioyafanya. Yeah.
Naona kipara kimeanza kuota nywele kidogo. Kampeni ile ya mambo ya kansa iliisha au pia utaendelea kuendelea kutupa kuweka ule awareness kwenye jamii kuhusiana na masuala ya kansa?
Haijaisha. Sisi waigizaji kuelimisha kwetu hakuishi. Na hizi zimeota tu kidogo, ikirudi kule ili mwendelezo unaenda kukwangua tena mchaka mchaka, kwa sababu kupitia hata kule Jua Kali bado unaona tawi letu bado tunaongelea kuhusu mimi na Femi kuhusu kansa nini, unaelewa Kwa hiyo bado yani bado bado sana wanangu.
Bado inaendelea.
Bado.
Sasa nilikuwa najiuliza kuna sini zinakuhitaji ufanye jambo fulani ambalo hata wewe mwenyewe linakushtua kidogo. Kunyoa naona ni jambo la kawaida. Ni sini gani ambayo ulishai kupewa ukahisi kwamba itakuia ugumu wewe kuweza kuifanya kutokana na character ambayo ulitakiwa kuivaa?
Hamna. Hamna, mimi uigizaji ni sehemu ya maisha yangu. Yaani eti kwamba sini nilipewa ikanitisha. Sisi waigizaji huu mwili sio mwili wetu. Hicho hata pia naongeaga na watu wengi nawaambia hii yani huu mwili sio wetu. Na ndio maana mimi huwezi kujikuta nimechora tattoo, huwezi kwa sababu mwisho wa siku naweza nikahitajika nicheze character ambayo labda ni innocent sana, au mfano ningekuwa na matattoo afu nacheza character ya Luka Church Boy. Nani angenielewa? So huu mwili sio wangu. Kwa mtu akitaka nitoe ndevu amenilipa, tumekubaliana, it's okay. Akitaka sijui nini nini fresh. Imali tu ni asiniambie nijichubue.
Kujiongeza rangi.
Rangi sijui hapo ndio itakuwa kipengele. Kama unataka mtu mweupe mtafute mtu mweupe, unaelewa? Lakini kusema eti sijui niogope kutoa ndevu kutokana na nini, bro, kama character inatakiwa nitoe ndevu nitatoa. Kama character imeniambia ninyoe nitanyoa. Kama oya, yani hivyo yani.
Unaenda nao sawa. Sawa. Hongera kwa endorsement mzee.
Shukrani.
Madili yanakuja tu.
Mungu hivyo hivyo anasaidia.
Sema sasa nilishazoea kwenye madili kama hivi na kuona na mama mmeongozana ya kwenda kusaini au ile hahusiki.
Ukiona hivyo ujue dili natuhitaji wote pamoja, au pia na yeye ana mambo yake pia. So unajua sisi sio kwamba tumeoana ni ile twende, hata walioana wafanye hivyo, unajua kikazi tu. Yaani ukiona mimi nipo naye sehemu ujue ni kazi.
Kazi tu.
Kazi tu bro.
Alisema na mpenzi wake bana, yeye akiwaona hana wasiwasi. Na wewe pia ulisema hivyo hivyo. Kumbe mnaishi kinyamwezi tu.
Sasa si kazi bro, unatafuta mpunga. Sasa ukisema mimi nibania kwa sababu mimi nipo natafuta hela, unafeli, na hela ndo inamata, unajua. Hela inamata. Japo
Kwa muda gani kumuelewesha mpenzi wako kukuelewa kwamba ni shughuli ya kazi, kwa sababu naamini hayuko kwenye tasnia?
kwanza shaniacha mpaka sasa hivi tunaongea. Mimi sasa hivi niko single mwanangu.
Unanipa exclusive. Umeacha kwa sababu ya kazi yako.
Nishaachwa sasa hivi mwanangu, hapa niko single, kwa hiyo pela mpela, kazi kazi.
Kwa Kazi zinaendelea.
Kazi sasa kwani kuacha ndo niache na kazi ndugu yangu?
Mpango wa kuwa na mama mwingine
Haikitokea kwa sababu kukaa bila pia hivi hivi alone kipengele, lakini ikitokea mtu ambaye tutaelewana, tutapendana mioyo, nikimwona umeshtuka naye akiniona moyo wake umeshtuka, basi sawa, tutaishi, tutaenda. Yeah.
ilikuwaje? Unaniambia ni kazi kama umeongea kirahisi sana, lakini ilikuwaje anaelewa ni situation ya kazi afu mkaja mkagombana tena baadaye?
Unajua kazi zetu sisi ni ngumu sometimes, yeah. Sio tu kwa wapenzi wetu, hata kwa watu wanaotuzunguka. Unaweza ukavaa character ambayo mtu ikamfanya it's real, unajua unajua unaweza unaigiza hadi mtu anahisi huyo character yupo ana exist, unajua. So muda mwingine mtu unakuwa naye kwenye mahusiano anamtaka Luka. Sasa mimi sio Luka. Mimi ni ISARITO ambaye nina vitu vyangu vingine tofauti na Luka. Yule ni character tu, ana sifa zake ambazo mimi nimezivaa na deliver kwa jamii. Kwa sababu Luka yupo, yani huko. Yupo. Yani kuna mtu anaitwa Luka yupo, ana life la Luka ambaye mimi namuigiza yupo. So ukisema niwe na kama Luka, maana yake utataka nikuigizie. Alafu mimi kuigiza kwangu ni kazi. Yaani mimi naigiza nilipo. So ukitaka nikuigizie maana yake you have to pay me, you know?
Pole kakaangu, au nikupe pongezi.
Ndo.
Kazi nzuri ina changamoto.
Ndo wanaume, unaelewa? Wanaume bila miinuko miinuko huwezi kuwa mwanaume.
Sema zile picha hata ungekuwa ni wewe kweli ingekuwa inakuingia akilini, hata zile picha mmebebana nini,
Sasa kwa mimi kwa sababu ni kazi yangu, mimi it's fine.
au kosa kwenye kazi ya uigizaji
Sasa sijajua sasa ambaye hayupo kwenye kazi za uigizaji, tayari nipo, kwa hiyo nashindwa kureact kama mtu wa kawaida. Unajua mimi tayari maisha yangu yote ni uigizaji. So reaction zangu na ninavyofikiria nafanya ninafikiria vile ambavyo mimi nipo. So nashindwa kufikiria mtu wa kawaida anaonaje, lakini kama ni kazi ni kazi. Mtu unajua mtu akiamua kufanya ujinga anakufanyia tu, hata umlinde uwe naye hivi, yani akiamua kufanya ujinga anafanya tu ujinga, ni haijalishi.
imevuruga baadhi ya mipango yako.
Mahusiano alivyoondoka au nini? Mtu akikuacha, si unajua mtu ulikuwa ushatengeneza naye bondi, una ndoto naye, una malengo. Maumivu yapo, kuumia, kufanya nini na vuruga baadhi ya vitu kwa sababu kuna mipango mtu alikuwa ushaweka naye, akiondoka tayari mipango inapasuka, unajua. Lakini baadaye una fix, unaendelea kwa sababu mwisho wa siku sio kwamba mtu ulizaliwa naye, unajua. Kama mtu mmeshashindwana it's fine, akiondoka unajipanga upya kuliko kuendelea kuwepo afu mkaumizana, mwisho wa siku msifanye chochote, unajua. As long as mmeshakubaliana, wewe mwanangu hapa tulipofikia it's enough, it's enough, fresh. Umeshindana kabisa, poa mwanangu, haina noma, acha mimi niendelee.
Nini kinapelekea ISARITO kuto kudate na mtu ambaye yuko kwenye tasnia naye ambaye anamuelewa?
Mimi sichagui. Yaani kwamba eti nipo naye kwenye tasnia au sipo naye. As long mimi tumependana, tumeelewana, twende.
Wewe safi.
As long as tumependana na wewe ni mwanamke wa ambaye kuna aina ya wanawake ambao mimi nawapenda. Kama wewe una sifa hizo na tumependana na wewe aina ya wanaume unawapenda ndo mimi, tunaelewana, twende. Haijalishi upo unafanya kazi gani. Yeah.
Una filamu yako actually ina rotate sasa hivi kwenye TV na inazunguka huko sana. Una nini cha kuwaambia mashabiki zako?
Unasema filamu yangu mbona unahitaji jina? Kama umeniomba mimi interview ya filamu yangu hujui jina.
Una filamu yako actually inaonyeshwa kwenye channel nyingine.
Taja jina.
Bunji.
Bunji. Yeah, Bunji. Namshukuru Mungu ni
Ndio kui mention.
Namshukuru Mungu ni season mpya ambayo mpaka sasa hivi tusharuka tuna siku tatu. Yeah. Leo itakuwa siku ya 4, inaruka Jumatatu hadi Alhamisi saa 1:30. Marudio ni kila siku saa 3:30, saa 5:30 asubuhi, saa 5 na kamili asubuhi, saa 12:30 jioni. Yeah.
Lolote kwa washikaji zetu wa Mbeya wamesupport kipaji cha ISARITO kutoka muda mrefu mpaka saizi amekuwa mkubwa, anapakumbuka pia nyumbani. Kuna wana wengine wakishafanikiwa hata nyumbani hawapakumbuki.
Mimi nasema nawashukuru kwa toka nilipoanza, kwa watu wote wa nyumbani ambao wananisupport, sio nyumbani tu, mashabiki zangu wote, sababu sasa hivi nina mashabiki kila sehemu. Kwa mimi nawashukuru mashabiki zangu, lakini kwa wanangu wa nyumbani nawashukuru sana, na ndio maana nikaileta kazi nyumbani. Sasa hivi nilivyoileta sio yangu, ni ya kwao. Kwa hiyo wenyewe ndo wataamua ianguke au isimame, lakini mimi kwa nafasi yangu nilichofanya ndo hicho. Kwa hiyo tuipiganie kwa pamoja, kwa sababu ninaonekana mule sio mimi. Tunaonekana wote kwa pamoja, na uzuri wa ile kazi hautosifiwa tu kwamba ni ISARITO, unajua, utasifiwa kwamba watu wa Mbeya na timu nzima iliyoweza kufanya, na it's true. Uzuri wa movie ya Bunji wanaoiona ni teamwork.
Umeona umoja, watu wamejitoa kuanzia wasanii wa nyumbani Mbeya wameipambania sana, wamejitoa sana, wamefight sana. Wapo walioishia katikati wakasepa, it's fine. So kwenye safari sio lazima tuende wote, unajua. Lakini wote ambao hata waliosepea katikati kuna sehemu walipusha hata pale imefika. Kwa hiyo mimi nasema respect sana na naheshimu pia mchango wao.
Tuma salamu kwa Mulk zimfikie popote alipo sasa hivi.
Ndugu yangu Mulk, Ubunji inafanya vizuri mwanangu. Tuendelee kukaza, tuendelee kuomba. Unaelewa ninachomaanisha, hakuna kulegeza.
Uliachwa kwa sababu yake.
Anaelewa hapa tupo kazi kazi. Mama tuma salamu za kwamba huwa tumeachwa lakini kazi, kazi mwanangu ndo kila kitu ya sure.
Spotlight.